Karibuni wapendwa nyumbani kwa Baba yetu, mahali ambapo tutapata nafasi ya kumpelekea nyimbo zetu za sifa, maombi na sadaka zetu. Mungu atasema nasi kwa neno lake la uzima, atakutana nasi katika mwili na damu ya Yesu Kristo, akitubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Yakobo akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka ni lango la mbinguni. Karibuni tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tushirikiane kusoma Zaburi ya 125. Tutasoma kwa kupokezana, tutaisoma yote. Zaburi 125. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika wakaa milele.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu.
Ee Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo.
Bali wao wamgeukia njia zao
zilizopotoka,
Bwana ataondoa pamoja na watenda maovu. Amani ikae na Israeli. Amen. Washarika kaeni, tutamsifu Mungu kwa kuimba wimbo wa 76.
E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, siwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo lile la pili. Mungu, mimi maskini mwenye dhambi, niliyezaliwa katika hali ya dhambi, kwa njia mbalimbali nimetenda dhambi. Sijakupenda kuliko vitu vyote, wala sijampenda jirani yangu kama nafsi yangu. Kwa mawazo, maneno na matendo, nimekiuka mapenzi yako matakatifu, na najua kuwa kwa sababu hiyo nastahili kupotea milele, kama ukinihukumu kama haki yako takatifu unavyodai, na dhambi yangu kulipwa mshahara wake. Lakini wewe, ee Baba wa mbinguni, umewajalia neema yako na rehema zako wote wanaotubu, na kwa imani katika Mwokozi wetu Yesu Kristo, ukikimbilia huruma zako zisizochunguzika. Kwa ahadi yako hii unirehemu na kunihurumia na kunipa msamaha wa dhambi zangu zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu. Amen.
Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuchangamke, tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Zaburi yetu na antifon ni zaburi ya siku za Bwana za majira ya mateso na matayarisho ya Pasaka. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Ee Bwana, usikie kuomba kwangu. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Siku zangu zi kama kivuli kilichotanda. Bali Sasa tutatakiana amani ya Kristo huku tukiimba mahali ni pazuri, tukipungiana. Mahali ni pazuri, ndugu wanapokaa, wakipatana mema na wakipendana, Aya ya siku ya Bwana ya sita kabla ya Pasaka yasema, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemtuma mwanao duniani ili angamize utawala wa Shetani na kutulinda na yule mwovu, twakusihi utulinde katika majaribu yote na kutupa roho yako ili tumshinde Shetani kwa neno lako. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Somo letu ni kutoka waraka wa Yakobo kwa watu wote, mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa nne. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mupate kuwa wakamilifu wa watimilifu bila kupungukiwa na neno. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Tukiwa tumesimama hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu na tuunganisha na Wakristo wote ulimwenguni imani ya mitume. Na muamini Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, shirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Washarika kaeni, nakaribisha kwa watangazeni wamtukuze Mungu.
Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ili tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa mwaminifu mno kwetu, akatulinda na kututunza tangu tulipoachana Jumapili, hajatupungukia, hajatuacha. Mkono wake wenye nguvu umekuwa juu yetu. Leo tena Mungu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ametupa roho ya kumwabudu, ndio maana tuko hapa. Na kama itoshi, Mungu ameendelea kutupa marafiki, kaka na dada katika Kristo. Niwatakieni hamu ya kusikia neno la Mungu tunapoimba wimbo namba ya 91, ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu. Ni damu idondokayo mwilini mwa Yesu, akosajiwa akioga husafishwa kweli. Bwana wangu, Mungu wangu, uzima wangu, umekutana na kufa kwa ajili yangu. Ili
Mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako na pendo lako na kwa uwezo wako umetuleta nyumbani mwako asubuhi hii tukuabudu, tukusifu, tukushukuru na kuleta haja zetu mbele yako. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyeko katika ibada hii. Tunakuomba uzidi kumbariki, umuongoze na kumsaidia katika yote. Na zaidi ya yote, Mungu mtakatifu, uzidi kutufundisha kweli yako kupitia neno lako, ili kweli hiyo iweze kutuweka huru. Tumeingia tukiwa wadhaifu, Wengine ni wagonjwa, wengine wamekosa amani, wamekosa furaha. Lakini Bwana, kwako kuna uzima, tena kuna uzima tele. Tunakuomba ukatugange majeraha yetu, katuponye miili na roho zetu, katupe furaha na amani inayotoka kwako. Tunapotoka nyumbani mwako tutoke tukiwa wenye furaha, tukiwa na amani na ushindi ndani yako Kristo Yesu. Uwe nasi tunapoenda kutafakari neno lako mpaka tutakapohitimisha, kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 12. Luka Mtakatifu mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 12, neno la Mungu linasema: Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia, aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, leo ni siku ya Bwana ya sita kabla ya Pasaka iitwayo Invocavit, na tayari tupo katika maandalizi ya Pasaka. Tangu Jumatano iliyopita tumeanza majira ya Kwaresma, tulipoanza ile siku ya Jumatano ya Majivu. Haya ni majira tulivu yenye kutafakari juu ya wokovu wetu kupitia mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Mmeona katika ibada, mapambo, vitambaa vya urujuani, lakini hata aina ya nyimbo tunazoimba katika antifoni na zaburi na nyimbo za ibada zinatupeleka katika tafakari ya Kwaresma. Vivyo hivyo hata katika kwaya zetu ambazo tayari mmeshaimba na itakuwa ndio utaratibu endelevu katika kipindi chote hiki, tukiimba nyimbo zenye utulivu na mahadhi ya tafakari na kifo chake Yesu Kristo. Mkazo mkubwa katika kipindi hiki ni toba, yaani kutubu na kurejewa kwa Bwana. Na leo katika siku hii tumepewa kichwa kinachosema Mungu hutupa uwezo wa kustahimili na kushinda majaribu. Mungu hutupa uwezo wa kustahimili na kushinda majaribu. Majaribu, naweza tukasema nimejaribiwa, nilijaribiwa. Majaribu ni nini? Watu mbalimbali wameweza kujaribu kutafsiri majaribu. Mojawapo alisema kwamba majaribu ni ile hamu ya kuwa au ya kutaka kufanya kitu ambacho unajua unapaswa kukiepuka. Mwingine akasema ni mtihani wa kimaisha ambao mwanadamu ana uhuru wa kuchagua kuwa mwaminifu au kutokuwa mwaminifu kwa Mungu wake. Na majaribu yanapelekea mvuto wa ushawishi wa kutenda dhambi. Majaribu katika Biblia pia ni ile hali ambayo mtu anapitia changamoto ya kuchagua kati ya uaminifu au kukosa uaminifu kwa Mungu. Changamoto wakati mwingine ni tunasema ni changamoto na mitihani ya kimaisha inayompata mtu pasipo kusudio lake, majaribu. Mkristo anakutana na majaribu kutoka katika pande mbalimbali za maisha yake. Hata hivyo, Wakristo tunaitwa kuyashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Martin Luther alipokuwa anaeleza dhana ya majaribu kwa Mkristo, alisema, sitaweza kumzuia ndege kugusa kichwa changu, lakini naweza kumzuia kujenga kiota juu ya kichwa changu. Akimaanisha kwamba sio rahisi kuzuia jaribu kukupata, lakini unaweza kuzuia jaribu lisitawale maisha yako na hatimaye ukaweza kustahimili na kushinda. Kwa hiyo akatumia mfano wa ndege. Sasa unaweza kuwa umekaa zako tu hapo nje na ndege anapita akakugusa kichwani. Huwezi kuiona, utakuta tayari ameshakugusa.
Lakini kumwacha aanze process ya kujenga kiota, alete jani moja na lingine na lingine mpaka kiota kikamilike kichwani kwako, hayo ni matumizi mabaya ya uwezo wa kufikiri. Lakini sasa siwezi kumzuia kugusa kichwani kwa sababu nitakuwa simuoni, lakini siwezi kumruhusu akajenga kiota katika kichwa changu. Vivyo hivyo hatuwezi kuzuia majaribu kukutana na sisi, lakini tunaweza kuzuia majaribu yasiwe ni sehemu ya maisha yetu, yani tunaweza tukayashinda. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kwa kuwa tunamtegemea Mungu, ndiyo njia ya kushinda majaribu. Katika somo nililosoma tunaona kwamba baada ya Yesu kuwekwa rasmi katika huduma yake ya umasihi, anajaribiwa na shetani ili ingewezekana atumie mamlaka yake ya umasihi kwa njia za kinyume. Makusudi ya shetani ni ili kumjaribu Yesu na kusababisha aamue kutenda kadiri ya mapenzi yake binafsi kuliko kumtii baba yake. Kwa muda mrefu tunaambiwa Yesu alikuwa hajala, naye aliona njaa. Kwa hiyo shetani anatumia haja yake ya kawaida ya kula anapomshauri kwamba haingekuwa kosa kutumia mamlaka yake juu ya viumbe na kuumba chakula. Yesu alijua kwamba mwanadamu anahitaji chakula cha mwili wake, lakini pia alijua utiifu kwa Mungu ni muhimu zaidi. Mungu peke yake angeamua wakati gani na jinsi gani kufunga kwa Yesu kungelikwisha. Na Yesu aliishi katika ulimwengu wa watu wasioamini pia. Na hivyo alijaribiwa kufanya muujiza wa ajabu ambao angethibitisha kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Kwa mfano, angeliweza kujitupa chini kutoka mnara wa hekalu mbele ya watu akimwomba Mungu amlinde. Lakini kumwomba Mungu amlinde katika tendo la kujiua kwa makusudi, hiyo ingalikuwa ni dhambi. Hivyo angelimjaribu Mungu kwa kumdai afanye jambo kuridhisha tamaa ya binafsi tu. Tunaona pia linakuja jaribu lingine la kujipatia mamlaka ya dunia yote kwa njia ya mtindo wa shetani wa kujipatia mamlaka. Masihi Yesu aliahidiwa ufalme wa ulimwengu wote, lakini njia ya kupata ufalme huu ilikuwa ni kutoa maisha yake kama sadaka. Mungu anataka watu waingie katika ufalme wake kwa mapenzi ya kumtumikia kwa hiari, wala si kwa sababu ni viumbe wanaolazimishwa kwa ujanja. Kila mara Yesu alijibu majaribu kwa kutaja msimamo uliotokana na maandiko moja kwa moja. Wapendwa watu wa Mungu, katika ibada hii ya siku ya Invocavit, siku ya sita kabla ya Pasaka, siku tunayoanza juma ya pili ya Kwaresma, nimependa tutazame mambo mawili. Jambo la kwanza, majaribu yapo. Tuwe macho, majaribu yapo. Katika maisha tunayoishi yapo majaribu mbalimbali. Ukiwa ni baba, ukiwa ni mama, ukiwa ni kijana, ukiwa ni mfanyakazi, ukiwa ni mwajiriwa, ukiwa ni bosi, vitu mbalimbali kama hivyo, majaribu yapo. Lakini ndio pale ambapo Mtume Paulo anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Tusienende kama watu wasio na hekima, lakini kama watu wenye hekima, pamoja na kuukomboa wakati. Kama jinsi ambavyo shetani alipoweka vipengele kadhaa vya kumjaribu Yesu, vivyo hivyo hata Mkristo wa leo anaweza kujaribiwa. Hata vitu hivi ambavyo shetani anaviweka mbele ya Yesu vyaweza vikatokea katika maisha yetu ya sasa. Vyaweza kutokea kwangu, vikatokea na kwako pia. Ni muhimu kuwa macho ili jaribu litakapokujia uwe tayari, una tahadhari. Tunaona shetani anatumia njia ya chakula, na vivyo hivyo hata katika maisha ya leo chakula kinaweza kikatuingiza katika majaribu. Wakati mwingine tukapoteza uaminifu wetu kwa ajili ya chakula. Tuweni makini. Yesu anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo chakula kisije katufanya tukapoteza perspective yote ya maisha na mtazamo wetu wote kwa Kristo Yesu, na uaminifu wetu ukapotea kwa ajili ya chakula. Tuwe makini, twaweza kujaribiwa katika hiyo. Mahali pengine ni habari ya cheo na mamlaka, yaweza kuwa sehemu ya jaribu ikasababisha ukamsahau Mungu wako, ukasahau kuwa wewe ni mwanadamu, ukasahau kuwa kuna wenzio wengine wapo. Wakati mwingine ukaingia kwenye jaribu la kuitwa hata ni Mungu. Kuna kiongozi mmoja aliwahi kusimama akamfananisha kiongozi mwingine na Mungu, akasema nikikuona wewe naona kama namuona Yesu Kristo, naona kama namuona Mungu kabisa. Hilo ni jaribu. Kwa hiyo usifike mahali ukaabudiwa ukaona kwamba ni mahali sahihi. Unaitwa kushinda majaribu, usije ukaanguka kwa kutokuona Changamoto hiyo. Mali pengine ni mali, ukapata mali ukasahau vyote ni mali ya Bwana, ukasahau kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na shetani hajui kwamba anaongea na Mungu, kwamba wewe unaongea na huyu ni muumbaji wa vitu vyote. Unaposema utampa, na kati yeye ndio amevitengeneza, ni vya kwake, ni vitu vya namna gani? Yote haya katika dunia ya leo yapo, yanaweza kuwa jaribu. Tusipokuwa makini, matokeo yake ni kujikwaa na kuanguka. Lakini Yesu Kristo anasema, ulimwenguni humu mnayo dhiki, jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Na jambo la pili, neno la Mungu ndiyo nyenzo pekee ya kushinda majaribu. Kifaa au kitumizi au nyenzo itakayoweza kuitumia kushinda majaribu ni neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu pekee tunaweza kushinda majaribu. Mfano halisi tunauona kwa Yesu Kristo mwenyewe. Kila mjaribu alipomletea agenda yake, yeye aliipangua kwa neno la Mungu. Anapomwambia tengeneza mkate, anamwambia mtu ataishi kwa mkate. Anapomwambia nisujudie, anamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako. Anapomwambia jitupe, jirushe, anamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na sisi tunaitwa kuwa makini, kwa kuwa wapo hata watu wengine ambao wanatumia neno la Mungu vibaya kwa ajili ya maslahi binafsi. Hapa shetani pia anaonekana akinukuu vifungu vya maneno na kuvipachika katika mantiki isiyohusika ili kumjaribu kumnasa Yesu. Anapomwambia imeandikwa, atakutumia malaika wake, watakushika, hutaumia, hutadhurika, hutafanyaje, anamuelezea. Lakini Yesu anafafanua zaidi, anamwambia no, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu anamjibu kwa kumpa neno lisemavyo katika usahihi na uhalisia wake. Na hata sasa wapo ambao wanaingia na mstari mmoja, kifrezi kifupi, anakwambia fanya hivi, imeandikwa. Sasa usipokuwa na upana katika kutafakari neno, katika kulifahamu, unaweza kukuta umenaswa na kuingia katika majaribu kwa sababu tu neno la Mungu halipo kwa wingi ndani yako. Tudumu katika neno. Ndio ile ambayo Yesu anasema, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hapo mtaifahamu kweli kwamba hamtadanganyika wala mtaingizwa katika mitego ya adui. Wapendwa, leo katika siku hii ya leo tutapokea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tupokee kwa imani, huku tukimtazama Yesu Kristo anayetuwezesha kuyashinda majaribu. Kwa kuwa Yesu ni mshindi, sisi tulio wafuasi wake tumfuate katika roho na kweli. Kweli hiyo itatuweka huru na kutufanya kuwa washindi. Na kwa kuwa Yesu ni mshindi, hatuna haja ya kuogopa. Kikubwa ni kumfuata yeye na kumtii siku zote. Tudumu katika neno lake ambalo ndilo ushindi na uzima wetu. Bwana atubariki na Bwana alibariki neno lake. Amen.
Tupokee matoleo yetu.
Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaendelea kuombea wenye shida mbalimbali za kimwili na za kiroho. Tunaombea wagonjwa ambao wako katikati yetu, wengine wamelazwa katika hospitalini. Tunamkumbuka mzee wa usharika Dina Materu, tunamkumbuka baba askofu na wengine wote Mungu ambao unawafahamu kwa majina. Lakini tunakumbuka wote waliopatwa na misiba. Mungu, tembea nyumba kwa nyumba, ufariji wale wote wenye huzuni, ili Mungu uwape tegemeo jipya na tumaini jipya. Tunaombea hawa wote waliokuandikia kupitia sanduku hili Bwana. Wewe usomaye siri za mioyo yetu, usomaye vyote vilivyofichwa, kakutane na haja ya kila mmoja Bwana, na ukamjibu sawasawa na mapenzi yako. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo aliye mpatanishi na mwombezi wetu. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi na kutupa kibali cha kumfanyia ibada inayomtukuza.
Tunashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao mmetoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Wazee wa sharika, asanteni kwa huduma yenu. Sihi Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita, atulinde tunapoanza tena wiki nyingine. Tutakwenda katika majukumu yetu mbalimbali, katika shughuli za kuzalisha mali, wengine katika masomo. Tunamsihi Mungu uso wake uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. Karibuni tena kwenye ibada nyingine nzuri sana Jumapili. Tunapotoka sasa ni namba ile ya 90. Namba ya 90 ni wimbo wa kutoka. Mtini mponya alipowambwa, ndipo nimwombapo upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu.
Neno la Mungu linatukumbusha kwamba tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Na mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Tushirikiane kuomba neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana, tukamtumikie Mungu kwa furaha.